Masuala ya elimu vilevile tunasikia kutoka kwake mwanafunzi wa chuo cha kiufundi, na pale mitandaoni pia tumeliweka swali letu la siku tukiuliza ni kwa nini tunashuhudia mabadiliko ambapo sasa vijana wengi wanapendelea kujiunga na vyuo vya kiufundi ikilinganishwa na vyuo vikuu kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa tuelekee Turkana ambapo mwandishi mwenza Kitio Mika pia anasema na wakazi wa eneo hilo la Turkana kuhusiana na mada yetu ya siku. Kitio, habari za sasa hapo Turkana, wanasemaje kuhusiana na elimu ya kiufundi?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, na bila shaka swala zima likiwa swala hili la umuhimu wa elimu ya kiufundi. Je, wakazi haswa vijana katika kaunti hii wanasema nini kuhusiana na swala hili? Wacha nizungumze na wao wakaweza kudadavua mengi kuhusiana na swala hili. Pengine anza kwa majina yako wewe binafsi. Tumeona vijana wengi wameanza kukumbatia elimu ya kiufundi na wengi wao kujipatia pengine ama kujiajiri na kuanza kujipatia mapato. Je, unaona ni nini imechangia vijana wengi kuingia katika shule hizi za kiufundi?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Francis Angela, mkazi hapa Turkana. Ningependa kusema ya kwamba I think as you compare both university and TVETs, TVETs are at least likely cheaper in terms of fees payable than universities. Na pia courses, they are very shorter. You can go for a period of 6 to 2 years. Na pia hii TVETs inakuza vijana wetu because the courses which are there is more of skills when you go compared to universities which are theory, yeah, it's all about theory. So wakati vijana wetu wana learn about skills, maneno ya tailoring, masonry, electrician, hizo vitu zote unapata vijana wetu wana learn those skills and in today's world unaona ya kwamba skills ndio inalipa. So hiyo kijana akijua maneno ya plumbing, maneno ya masonry, hizo ndio itamlipa kuliko miataenda university akuja atarmac for kupata kazi.
Unaona kwamba serikali tunapoelekea pengine miaka zijazo ama siku zijazo, je, unaona kwamba suluhisho ni hili chuo ama vyuo vya kiufundi badala ya wanafunzi pengine kwenda vyuo vikuu?
I think serikali inafaa kuweka maanani kwamba kwa TVETs kwa sababu TVETs ni cheaper compared to universities, alafu help na hata county government inaweza saidia. So naomba kwamba viongozi wetu wa Turkana waweze ku manifest na kuinvest more in TVETs kwa sababu TVETs ndio inasaidia vijana wetu. Vijana wengi wameingia kwa maana ya miraa, maneno ya ulevi, lakini wakati vijana wetu, hata haimaanishi kwamba lazima mtu akuwa amaliza form 4, hata wenye waliacha katika darasa la nane, class 7, they can go and do masonry, wanafanya maneno ya plumbing na watajipatia mapato ya kila siku.
Naam, asante sana. Tuseme majina yako ni nani na wewe binafsi, je, swala hili unakubaliana nayo kwamba wanafunzi ama vyuo vya kiufundi imechangia pakubwa wanafunzi kujiunga na?
Kwa majina naitwa Noah Ekan. Mambo na shule za TVET ni mzuri kwa sababu inasaidia na ni unafanya kozi karibu mwaka 2 na unamalizia na unapata kazi haraka.
Je, unaona pengine serikali iweze kufanya nini ili wanafunzi zaidi ama vijana zaidi wakaweze kujiunga na hizi shule za kiufundi?
Naomba serikali isaidie kwa kulipia hiyo malipo ya kusomea mwaka 2 na kumalizia na kuenda kujitafutia hali.
Naam, asante sana. Pengine nizungumze na huyu. Songea hapa hivi. Tuanze na wewe, majina yako binafsi na wewe binafsi. Je, unaona suluhisho ama umuhimu wa elimu ya kiufundi je kwa vijana? Unaona itasaidia vijana?
Kwa majina naitwa Loro Esekon Emmanuel. I'm the National TVET Ambassador and a champion of Jua Kali. What I'm trying to say is that our young people are agent of change. Skill, the world is moving to skill economy. Therefore, we encourage our young people to go for these vocational trainings so that they can gain skill. Because once you get a skill, you will die practicing it and you'll be earning a living through your skill.
Tumeona vijana wengi wameacha hizi kuingia katika vyuo vikuu na wengi wao kuweza kukumbatia hizi elimu za shule za kiufundi. Je, unaona nini ndio imechangia vijana wengi kujiunga na taasisi mbalimbali za kiufundi?
Asante sana Ketio. Ile kitu mimi ningependa kusema, ile kitu imefanya wanafunzi young people to embrace TVET is that the change of mindset. Our community now, they have started changing their mindset that TVET is not for failures. TVET is for nation builders. And also, TVET, Ile shule za kiufundi, it is all about practical. Young people are using their hands to make things work.
Pengine serikali inaelekea wapi? Pengine ujumbe wako kwa serikali, unaona miaka zijazo, je, tutakuwa wapi katika endapo serikali itawekeza zaidi katika swala hili la wanafunzi kujiunga na shule za kiufundi?
I think in 10 years to come, the government will no longer face the issue that young people are jobless, because the young people, if we continue with this trend of investing in TVET institution, young people will be employing themselves, and they will create job opportunities to others. Like the community of Turkana, Pokot, Baringo, they will stop this issue of insecurity because they will involve themselves doing business together. Like now, if I'm a welder, I will not have any time to go and kill my brother from Pokot or Baringo. We will do business together. We will do agriculture together, and that one, we will eradicate poverty in our community.
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Bila shaka ni wakazi ama vijana kutoka kaunti hii ya Turkana wameweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na swala hili la elimu, umuhimu wa elimu ya kiufundi. Kutoka katika kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika kwa niaba ya mpiga picha wangu Esbon Etiang na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Andrine Kilemi.
Asante sana Kitio Mika, bila shaka kwa kusema na wakazi wa kaunti hiyo ya Turkana kuhusiana na mada yetu hii ya leo ambapo tunaangazia umuhimu wa elimu ya kiufundi ukipenda TVET. Na studioni nikukumbushe kwamba